Kwa jina naitwa Dr. Abdalla Nyangalio. Mimi ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona. Pia ni mbunifu wa kifaa maalum kwa ajili ya kutungia uzi kwenye sindano. Familia ninayo, na mke na watoto 8, wanawake 4, wanaume 4 na wajukuu 13. Watoto wangu wote nawafahamu. Watoto wangu sio watoto tu. Pale nyumbani mimi na mifugo na kuku kama 5 6 hivi. Kwa ukimkamata kuku wangu huko pembeni, nikisikia tunajua huyo kuku wangu.
Anawafahamuje kwa sauti?
Kwa sauti. Kuku na wewe binadamu. Ndio. Kwa sababu sisi hapa wote tuna sauti eh?
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja, kuna lafidhi ya matamshi yale yako tofauti. Lakini kingine unavyopumua wewe na anavyopumua huyu tofauti. Aina ya kwanza na tepu hapa shingoni nimeibuni mimi mwenyewe. Lakini aina ya pili naweza nikakushika mkono mheshimiwa, naomba tu nimshike mtu yoyote mkono kama tunasalimiana, alafu nimtajie kama yupo hapa, yuko karibu, mtu yoyote yule, yoyote yule.
Au
Sasa kama huyu mheshimiwa huyu, kiuno hapa, urefu wa suruali anavaa 42, kiuno anavaa 47, 48.
haya, naona sogea.
Hapa nilisema 48. Naomba soma hapa mheshimiwa.
Yenyewe 48.
48 kweli. Sawa.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa huyu ni modo. Kwa sababu kiuno anavaa 31 mpaka 30. Kumshika mkono tu. Lakini kifua 35 6 anavaa, kama anabisha tepu inayo.
Shukrani kwa sababu
Tunasoma nini?
hiyo ni kazi yangu.
Hapa sio sawa sawa.
Ndio.
Ni sawa.
36.
Narudi hapo.
Lakini sehemu ya juu hapo usigande sana, maana unaganda. Angalia.
Mheshimiwa, hiyo kazi hiyo. Hapa 30, hii 30.
30.
30 katika tepu ili niweze kusoma mimi mwenyewe. Ndio maana nimetengeneza hiyo alama. Hiyo alama, kuna alama kuu na alama ndogo. Mfano, subiri. Simuona hapa? Hii hapa namba 1. Kutoka hapa mpaka hapa ni inchi 1. Lakini ukija mpaka hapa kwenye alama kuu ni inchi 10.
Aha.
Sasa inchi 10 ili uipate 20 unaanza tena 1 hii hapa. Na maana 21, 11 hii.
11.
Ukija mpaka hapa ni 19. Ukirudi hapo unapata 20 kwenye alama kuu. Kwa hiyo hiyo ndio plani ambayo niliyotengeneza kwa ajili ya kunisaidia. 1 mpaka 60. Wewe niambie tu nikutajie namba ngapi kwa haraka haraka.
Mtajie namba 18.
18. Haya. Wanasema 18. Sasa hapa ni 18 au
Sema 22.
22. Naanzia hapa hapa kwenye 18.
Anzia hapo hapo.
Haya. Hapa nasoma 22. Rudi katika watu viongozi wakubwa niliowashonea, kusema ukweli wako wengi. Kuna waheshimiwa wakubwa sana, kina Mheshimiwa Jakaya, akina Mizengo Pinda, akina wengine wengi wengi, nimewasahau majina, wengine wameshafariki, lakini viongozi wa nchi wengi nimewashonea, wengi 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 wengi. Hata Mheshimiwa Magufuli wakati ananiandalia kutaka kununua mashine ili nimshonee suti, bahati mbaya tu Mungu amemchukua na ametangulia. Hata mama Samia yeye nishawahi kumpima Kwa kumshika mkono na kumtajia vipimo vyake, akaniambia nitakuletea kitambaa unishonee. Na udaktari nilipewa na madaktari wa vyuo vikuu vinne, ikiwepo wa Tanzania, Kenya, Uganda na Norway. Sasa walipokuja walikuwa nauliza, wewe unafundishaje wasioona kushona? Nikawa namuelekeza. Wakawauliza wanafunzi nao mnafundishwaje, wakawaelekeza. Lakini mwisho wa siku mnapataje vipimo? Nikawashika. Lakini katika kuwashika wakaniambia sawa, umetushika, lakini unapataje? Nikaanza kujumlisha 1 na 1 2, 3 na 4 7, ukijumlisha unapata hichi, unapata hichi, ukitoa ukijumlisha hesabu inakuwa hiyo. Baada ya kutokuona nataka kushona na nataka kutunga uzi, nafanyeje? Kitu cha kwanza nilichukua kamba ya mkonge nikachambua moja ile, nikakunja, nikajaribu kuingiza kwenye tundu ya sindano. Ilivyoingia kupachika uzi, nilivyofyetua, ilivyokubali, nikaanzia hapo. Nikaanza kutafuta vitu mbalimbali vya kuweza kutengeneza mpaka nikapata huu waya uliochomeka huku mbele. Baada ya kupata uwaya ndo nikauseti, baada ya kukubali ikawa imekubalika moja kwa moja. Kwa hiyo kuanzia hapo tayari naanza kuvitengeneza moja kwa moja. Nawafundisha kushona watu wenye ulemavu bure na mambo mengine, ili kusudi wajitegemee, wasikae barabarani kuomba. Hayo ndio malengo yangu.
Richard Mditas. Kwa kweli kwa huyu Mr. Nyangalio ambaye ni bingwa wa kushona, kwa kweli nimeona kwamba Mungu amempa uwezo mkubwa sana. Kwa sababu mimi ameweza kunipima kwa kunishika mkono. Amenishika mkono na akaweza kutaja kwamba akataja kwamba mimi navaa size 48. Alipochukua tepu yake aliponipima akakuta ni vile vile. Kwa hiyo ninachopenda kuambia tu watu kwamba Mungu akikupa ulemavu usifikiri kwamba ndio mwisho wa maisha yako.
Jina langu naitwa Raeli Simon ya Ingo. Uko vizuri sana, nimemkubali. Uko vizuri kwa kweli.